Raphael Tuju, ukweli ni kwamba hajakuwa abducted. Hii ni michezo ya town.
Wako United Opposition. Hiyo mambo ya Tuju achana nayo completely. Tuju anakuliwa na spade, aliua bodyguard wake anaitwa Tony Onguda, ama tujui yule alikuwa Kikuyu, aliua Tony. Aliuliza Tony kwa sababu ati anasema Tony anakula bibi yake. Wewe acha kutufanya win wajinga. Ukaua kijana very innocent na ukafukuza bibi yako Raphael Tuju. Sasa bibi yako anauza chapati na madodo hapa Mombasa Road. Shame on you, Raphael. Na unasema uko na 26 acres na bibi yako anakupika na kuli Nairobi.
Raphael Tuju, kuja hapa. Sio kila kitu, si kila kitu unaweka siasa. Lipa loan ya KCB. Hakuna Kalenjin Mafia mwenye anachukua shamba yako. Lipa loan ya KCB. Ha? Lipa loan ya KCB. Ati unasema ati mpaka Mafia na Kalenjin ya kuue ndio achukue shamba lako. Wewe lipa loan. Ukichukua loan hatukukua. Hatuwezi kuonea huruma. Si kila kitu unaweka siasa. Ha? Hiyo ni karma. Wewe unasahau uliua bodyguard. Ukafukuza bibi yako saizi anauza samaki huko kanda barabara. Wabro nyisiga, wabro nyisiga. Wabro nyisiga. Kata iwag, kata iwag. Kuchukua loan lipa. Ukichukua loan lipa. Hii serikali unapinga hii, kuna wakati ulikuwa kusema kwa hii serikali unasema hii. Tuju.
Hayo ni kitu ambayo is very important. Wacha niseme hivi, my friend. Mimi nataka niongee kitu ya Tuju peke yake ndio nitoke kwa hii floor. Mimi nilisema juzi hapa, hakuna serikali ya William Samoei Ruto anaweza kuja kushika Tuju ati kwa sababu Tuju ako juu ya shamba. Wakati wa hii mambo ya shamba ya Uhuru Kenyatta nani Tuju, hiyo shamba ilianza wakati Uhuru Kenyatta. Si leo, si jana, ilianza 20 huko nyuma na almost 2018. Alafu mnakuja hapa kusema William Ruto ati ameshika Tuju. Kwanza Tuju unashika kuna nini hapa ya kushika? Nilimwambia sisi kama Wajaluo, kama nyinyi Wajaluo hamtaki kwa serikali, kwendeni kabisa.
Raphael Tuju, hii script amepewa na Rigathi Gachagua kuharibia ati Wajaluo waseme ati serikali ndio inateka Wajaluo wenzao. Unaona? So as we speak right now, Raphael Tuju alijificha kwa Wanjigi. On that day ambao kaa yake ilipatikana, walienda wakadambu kaa hapo, alafu wakamchukua na gari ingine ya black, gari ya black KZ. Sitaki nimalizie. Gari ya black ikampeleka moja kwa moja mpaka kwa Jimmy Wanjigi. Wakaona wanatresewa sababu Jimmy Wanjigi aamini kule kwake, anaona kwamba watu walikuwa wanamfuata kiplani, si ndio? Wanamfuata kiplani. Raphael Tuju akachukuliwa na gari ingine ya white. Gari ya white double cabin, akapelekwa hadi Wamunyoro. As we speak right now, Raphael Tuju amefichwa kwa Rigathi Gachagua. So what am I trying to tell you? What I'm trying to tell you politically is that hii ni mchezo. Raphael Tuju alichukua loan ya bank, akakula, akabeti nayo, akacheza nao casino, akuinvest, alicheza nao casino. Back then unakumbuka Raphael Tuju akisema kwamba ati anadaiwa na casino 2 billion. Hiyo ni hiyo pesa ndiyo alienda akachukua akalipa nao casino yenye alikuwa amebet and he lost. Sasa as we speak right now, Raphael Tuju anataka kuosha bank. Kesi ilikuwa determined pale England, akaambiwa kwamba halipe. But sasa anajaribu kuunda vipindi rehe ati anataja ati watu ati sasa anaunda uhasama baina ya Kalenjin community and Luo community kwa kutaja ati Kiprono, Kiprop, sijui ati nani ndio wanamtaka kumnyang'anya shamba, so that akitaja Kiprono, Kiprop, watu waanze kusema, "Oh, Luo are being targeted by the Kalenjins business people." So sasa anajaribu kucheza hiyo karata, imekwama. Ameona kuna mtu anampatia attention. Sasa Raphael Tuju ameamua kwamba atajifanya amekuwa abducted na alipe watu wa Standard wasema ati he's been abducted so that ati apate sympathy, ati watu waanze kuandamana kutoka Kibera kuja kwa ile makazi yake, wamwekee ulinzi, waseme, "Where is our Raphael Tuju?" But that one has really failed. Why? Because Raphael Tuju ameshirikiana na Gachagua. Wameshirikiana na Gachagua kuunda script kuonyesha kwamba ati serikali imemwabduct, ati oh, sijui Kalenjin community, oh nini. That is a null and void. As we speak right now, Rigathi Gachagua, produce Raphael Tuju, mwambie atoke kwako akuje aonekane kwa raia. You cannot blackmail the government. Pay whatever you borrowed.
If you borrowed money from the bank, the case was determined by the one of the bank case in England, and it was given the verdict that you must pay. Hakuna vile sisi tunalipanga Fuliza, tunalipanga kwa jahazi. Who are you not to pay? 900 million ulifanyia nini? What do you do with your 900 million? Once you've been given as a mortgage, that land must be taken by the bank. Period. Raphael Tuju, wacha shenanigans, abductions, scripts. You come out and face the bank. As the government with whatsoever have any interest in your case, deal with the bank that borrowed, that gave you money. Leave the government alone.
Hatuwezi kuja kuembeleza nyinyi hapa kila siku. Kama unataka kwako serikali au wanapiga serikali, enda huko mkae na Munyoro. Hatuwezi kubali kukuja kupinga William Samoei Ruto, na William Samoei Ruto hana makosa yoyote. My friend, wewe nyamaza bwana. Mulikuja kuona hapa Tuju yeye ndiye amejitokeza akasema hakuwa amefanya nini? Ameshikwa na serikali. Yeye ati alijificha. Sasa na gavana wa Siaya ambaye amefail kwa maendeleo huko Siaya, kazi yake ni kufura na kuongeza mabibi na kunywa pombe kwa baa. Ati anatuambia ati Tuju alikuwa abducted. Mimi nataka niwaambie hapa, Tuju na Orengo na wale wa opposition, wale wa kina Sifuna, ati unakuja my friend, hamuna agenda.
Hapa Cabanas. Natuambia nini? Na hii kuwe funzo kwa viongozi wetu wa Mount Kenya. Wenye wanadhani sasa wana support William Samoei Ruto ati wakiacha viongozi wetu wa mlima. Akina Kimani Ichung'wah, learn from Raphael Tuju. Raphael Tuju aligeuka kiongozi wao ambaye ni Raila Amolo Odinga. Akadhani ana support Uhuru Kenyatta. Sasa hii Uhuru ako wapi? Uhuru akakuwa Kaishaweri. Alijua anatumia mjinga ambaye ni Raphael Tuju. Wende uka ati sijui unapinga kiongozi wenu Raila Amolo Odinga. Uko wapi? Wacha kutuambia ati hapa sijui ati sijui ni serikali umekuwa abducted. Umekuwa abducted na unasema ulikuwa Kiambu. By the way, yule jamaa anafaa kuwa amewekwa kwa cell. Utuambie ukweli. Na kama kuna pesa ya wenyewe lipa. Wacha mambo mingi hapa kufanya ati sijui mchezo mchezo hapa. Hiyo pesa ulichukua peke yako. Wacha kufanya senari na hapa. So our core principles. Hiyo mambo ya Raphael Tuju tafadhali, hebu achana hiyo. Wachana hiyo completely. Ya mwisho, Mr. Speaker, nataka kuongea kitu very sensitive hapa. Nataka kuambia the Minister of Interior na niambie Professor Kithure Kindiki hivi. Sahii Meru tuko na clashes zinaendelea huko. And it is very unfortunate ati mtu anajiita kiongozi wa Mount Kenya, second in command, na hiyo ongea hiyo mambo ikiendelea. Kithure, shame on you. Hao watu sahii so far they are reported 10 wameuliwa clashes. Alafu kuna mtu anaingia Meru na bunduki, anatoa wapi? Wewe Kindiki, sasa toka kupenda maharagwe mahali nazunguka hapa. Enda Meru, watu wanauliwa huko. Ama utapata kura wapi 2027? Ukisema wewe ni bwekse bwekse, wewe ni fire si fire. Wewe ni fire. Tunataka kuona fire hiyo Mount Kenya East. Na niambie watu wa Mount Kenya East. Tunataka kiongozi ambaye ni strong hapa Mount Kenya East. Kithure amekuwa Minister wa Interior na hiyo crisis ilianza like 10 years ago. Anakuwa invaded. Saa hii imekuwa 2 hours juu wameingia hadi ndani ya Meru kabisa. Na tunasema tuko kwa serikali. Wewe Kithure Kindiki, are you hiyo kichwa yako iko sawa ukisema uko kwa serikali wakati wetu wa Meru wanauliwa? Sasa hii watoto waendi shule. Sasa hii watu wanaishi na tension. Na niambie watu wa Mount Kenya East, tafadhali. This time round, tafadhali chukueni kijana mmoja mweke katika realm of power. Vijana hawa wazee wanazunguka mbaya na tuelewe ujinga. Sasa ni time yetu kusaidia vijana kama Gitonga Mukunji akuwe kiongozi wetu wa Mount Kenya East, akuwe spokesperson, kwa sababu tunachezwa. Juzi wakati wa Meru walikuwa wameinvade wa Embu, tuliona Gitonga Mukunji alisimama, na sasa it is high time, na niambia hata Rigathi Gachagua, tafadhali regulate your powers to that young gentleman ambaye tutasaidia kama mtu wa Mount Kenya East. Asante.
Wewe uliwa bodyguard hapa tukanyamaza juu ulikuwa kwa power. Sasa unalia nani akurumie? Tuju loan. Wekedo sasa gik manono gi. Kalo nikao lipa. Kama unachotwa chotwa, wewe si wa kwanza kuchotwa. Unajua sisi tumechotwa mara ngapi juu ya loan? Ha? Kuna mtu wetu tunalianga, kuna wetu tunalianga mnasema ati atusaidie. Dia deni ni kulipa. Kama huwezi lipa deni usichukue. Mambo ya kuingiza sasa unataka kusema Ruto anakunyang'anya shamba Karen? Ha? Yule unasema ati Kalenjin mafia. Kama kani kwa loan chul bwana. Popo wijoluo sasa manono. Hakuna sympathy chul loan.